Mwanamke wangu ndio kuja kumuoa. Kwanza akubaliane na huduma yangu nayoifanya. So nafanya huduma nakuta hey, huduma gani? Mimi sijakuoa uje uponde huduma yangu.
Shalom shalom, ni matumaini yangu kwa mzima wa afya kabisa. Kipindi hewani ni Gospel Favor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lengo ni kufahamu huduma zao, walipoanza, walipo, changamoto na mengineyo mengi kutoka kwao. Na leo hii niko na ndugu yangu, rafiki yangu, mtoto wetu, huyu si mwingine ni Yohana Anthony. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, tuko location tunaandaa video ya wimbo mpya. Unaweza ukamwambia yule ambaye anatutazama wimbo ambao tuko tunauandaa location ni wimbo gani na maandalizi hasa yameendaje endaje?
Wimbo ambao tumekuja kushuti leo unasema utaoa lini? We dada, we kaka, we dada utaolewa lini? Na we kaka utaoa lini? Maana miaka inaenda, mvi kichwani zinakunyemelea, mashavu yanazidi kushuka baada ya kupanda, baada ya kutanuka, samahani.
Ya kutanuka.
Baada ya kutanuka. Sasa hivi tumeshuti vizuri na Jumanne ndio inatoka.
Okay.
Ndio.
Na tuko tunashuti wimbo Utaoa Lini, Utaolewa Lini. Mbona ni kama ujumbe mkubwa sana wa huu wimbo kutokana na umri wa Yohana. Kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka kuandaa wimbo huu?
Mimi naona watu wanakuwa wazee mpaka inafikia umri hawajaoa. Yani unahitajika ukishafikisha umri wa kuoa, unahitajika kuoa. Sasa mtu mpaka inafika miaka 50 hujaoa. Nimeona sana wengi mawazo nini. Kuoa hamna changamoto. Ni nini yako tu. We oa hata usiogope.
Na wazo hasa la kuimba wimbo huu, wazo lilipata wapi?
Wazo nilipata nipowaona watu. Watu wanachelewa sana kuoa.
Na unadhani labda tatizo la mtu kuchelewa kuoa ama kuchelewa kuolewa, tatizo hasa lipo upande gani?
Ni yeye mwenyewe. Wanawake wamejaa wengi. Ni yeye mwenyewe. Mimi sijajua, lakini wanawake wapo wengi. Na wanawake pia na nyie. Wanaume wapo wengi. Mwanaume oa, mwanamke olewa. Ndio.
Na kwenye wimbo umezungumzia ukasema kwamba labda kuna wapo watu ambao wanakuwa wanasubiri wapate pesa ndo waoe. Wewe kwako yana unadhani kwamba kipato kinasababisha mtu kuchelewa kuoa ama kuwahi kuolewa?
Amna. We oa. Sasa unataka uzikute. We oa, mtafute pamoja. Hizo ndo ziwe za kwenu, mmetafuta pamoja. Tunajua kabisa hizi mke wangu, mume wangu, hizi tumetafuta wenyewe.
Lakini ni vizuri bwana kuja kuzikuta mtu akishatafuta unakuja kuzitumia tu mwanamke ndani.
Zako tafuteni wote. Ndio.
Okay, tumeshachia audio ya huu wimbo.
Tumeshaachia, inakimbiza sana.
Watu wampokea vizuri.
Wamepokea vizuri, maana Jumanne ndo video inatoka. Video itakuwa nzuri sana. Ndio maana kama nilivyosema nataka nimeshuti video ya viwango. Ndio.
Okay. Na tumeona umeachia wimbo wa kuwapongeza Wakenya baada ya uchaguzi wao umeisha salama. Umetoa wimbo wa umeambia watu wa Kenya kwamba uchaguzi umeisha salama. Yohana, Wakenya unawapenda kwa kiasi gani?
Mimi nawapenda sana, wamenisupport. Ndio maana walipokuwa naanza kufanya uchaguzi nikawaimbia wimbo uchaguzi ufanyike kwa amani. Nashukuru Mungu uchaguzi umefanyika kwa amani, wamemaliza. Na niliwaahidi katika ule wimbo, mkimaliza uchaguzi kwa amani nitakuja. Na kwa sasa hivi naongea na watu wa Kenya waniandalie ukumbi, kama nilivyosema ukumbi, ili tarehe nitawatangazia nakuja lini, maana sasa hivi najiandaa ili nije, maana nataka niende Kenya nikafanye tamasha kubwa ambayo haijawahi kutokea. Ndio.
Na huu tuko mwezi wa 9 mwaka 2022. Labda tutarajie safari ya Yohana kwenda Kenya iko ndani ya huu mwaka ama mwaka 2023 tena?
Amna, mwaka huu kati ya mwezi huu, mwezi wa 9, wa 10 nakuja Kenya.
Tarehe nitawatangazia vizuri, ukumbi tutawaambia sehemu gani, tutafanya Kenya mjini.
Okay. Wakenya wanakutazama hapa, kitu gani ambacho ulitamani kuambia Wakenya wanakusikiliza?
Wakenya nawapenda sana, Mungu awabariki, mmekuwa baraka katika huduma yangu, ndio maana nikawatolea wimbo mmemaliza uchaguzi kwa amani. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mmemaliza uchaguzi kwa amani. Ndio. Ndio.
Nadhani hata Yohana kuoa utaoa Kenya wewe.
Dada, hilo swala la kuoa. Sasa mke, mfano dada, mke yupo Dar es Salaam mzuri. Sasa na huko Kenya yupo, sasa utachagua wapi? Kama Dar es Salaam yupo mzuri, utamuoa. Sasa kama mfano Kenya yupo mzuri, Dar es Salaam yuko mzuri, naoa. Kama Tanzania mfano Marekani yupo mzuri, Uganda yupo mzuri. Marekani yupo mzuri, Uganda yuko mzuri. Naenda kuoa Marekani.
Okay, sifa angalau mbili za Yohana ambaye yani unatamani sasa labda Mungu akikusaidia huko ukiwa ukishakuja kuwa mkubwa huko baadaye, uwe ni mwanamke ambaye unatamani kuingia, yani kuwa naye kwenye ndoa, angalau sifa mbili tu.
Mwanamke wangu ndio kuja kumuoa. Kwanza akubaliane na huduma yangu nayoifanya. So nafanya huduma, nakuta hey, huduma gani? Mimi sijakuoa uje uponde huduma yangu. Mimi nimekuoa unipende, tupendane. Tusifike mbali. Hey.
Okay, chochote ambacho ulitamani kumalizia, uwanja ni wako Yohana.
Nawashukuru sana. Pia usisahau kuangalia nyimbo zangu, ingia YouTube andika Yohana Antony, utaona nyimbo zangu nyingi. Pia usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike. Bye bye.
Amina, alikuwa ni Yohana Antony, nyuma ya kamera amesimama Director Ami, na hii ni Madora TV. Langu jina ni Kisabera. Bye bye.